Ndio.
Anga ya Karagwe imefunguka mtume.
Anga imefunguka nini?
Ndio mtume, usiku wa kuamkia leo wachawi watatu wameanguka katika mji huu wa Karagwe na mmojawapo yuko hapa mtume.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Wachawi niliwaambia jana.
I told you yesterday.
Hebu rudia hilo.
Wachawi watatu wameanguka katika mji huu wa Karagwe usiku wa kuamkia leo.
Usiku wa kuamkia leo.
Ndio mtume, anga ya Karagwe imefunguka mtume.
Pigia Yesu makofi. Bendera ya Bwana imesimamishwa katika anga.
The flag of the Lord is
Ubalozi wa mbinguni umetawala anga.
and the heavenly embassies have ruled over the sky.
Mwingine yuko hapa.
Mwingine yuko hapa mtume, wengine wameondoka.
Wameenda wapi?
Wamekimbia mtume, lakini Matomaso wengi wameona hao wachawi wakianguka usiku wa kuamkia leo.
Kufa watakufa wasipookoka. Wako wapi?
Matomaso wako huku.
Njoni. Unajua kwa nini wanamfunika? Kuna watu wanaweza kumshambulia.
There are people they might fight him.
Na kwenye nyumba zako wataanguka.
Even in your houses they'll fail.
Kwenye biashara zako wataanguka.
In your businesses they'll fail.
Apostle mama hapa anasema aliona mchawi akitua.
Wewe hapo.
Ndio.
Sehemu gani?
Pale mlangoni.
Usiku.
Ndio, mlinzi alisema mchawi ametua, baadaye akaja hapa akaanza kuzunguka.
Aha.
Anasema namtafuta Mwamposa nimuone. Kwa nini ameenda kulala?
Aha.
Mtume, huyo bibi ndiye yuko hapa.
Na wengine wameenda wapi?
Wengine usijawaona wametua huko juu.
Wengine walionekana kule, huyu ndio wa hapa.
Ndio.
Aya. Mlinzi yuko wapi?
Namfahamu, tulikuwa wawili mtume.
Mlikuwa wawili?
Ndio.
Hebu sema kamata mwizi, kamata mwizi.